So unajua ukipost mtu wako ni kama sijui anarogwa ama anachukuliwa.
Anaenda. But then sijui, by then kama hiyo ni kashetani kama tu.
Ni ukweli, aki mimi hata sasa nipate
Ukisha post hivi sijui mashetani zinaona mpoa anaenda.
mimi hata sasa nipate mwingine aki siwezi mpost. Jio ni kama tu alipotelea hapo after tu kumpost.
Haya, mbona?
Unajua watu walikuwa wanamuona tu. Kwa ni provide ati kunibuyia vitu snacks kama baby girl. Tulikuwa tunapea. Mambo na nails alikuwa anajua. Pia kusukwa kama kuna tu pesa unajua ni comrade pia. So singetaka eti after 3 weeks nimwambie hivi nataka kwenda salon. Hiyo na itakuwa ngumu. Ikakuwa nimekuwa understanding girlfriend na hiyo usijaribu hiyo.
Usikae kama mimi. Mimi na understand.
Ah, hiyo naye kuwa understanding girlfriend usiwahi. Juu naye sijui hapo ndo watachange tu but
Ukianza ku understand.
ukianza ku understand naye ni hivyo tu, jua una mtu tena.
Hello guys, welcome back to yet another episode on Kaunda TV show, of course, the Kenya #1 online media. And today I've walked to one of the famous hostel within Kibabii University. Nimekuwa nikitembea shughuli zangu hivi nikakutana na rafiki yangu and she has been willing to share with us our relationship journey while in campus. Love is there, love grows, love fades. So wacha tukaweza kusikia chenye ametuandalia ama akonacho kwetu when it comes to matters relationships. So welcome so much.
Thank you, Kaunda TV. My name is Faith Kanini. I'm a second year in Kibabii University, doing Bachelor of Education Arts, that is Kiswahili and Religion.
Welcome so much. This is Kaunda TV show. As the najua have said, this is one of the famous hostels. Tumekuwa tukitembea tukapatana na yeye and so Faith sasa.
Poa sana.
Sio ukisema Faith Kanini, so mimi what rang into my mind was Alicia Kanini. Anyway, mimi sijakuchukulia hivyo, so I don't know about it.
Sio huyo.
So this is relationship matters. We are talking about relationships matters.
Yeah.
So wewe ulijipataje kwenye mapenzi? Ama wakati wako ukaanza kujikuta ama kugundua mapenzi ni nini, ilikuwaje?
Kwenye mapenzi nilijipata kama ni I think tuseme ilikuwa form 4. Tulikuwa tunaenda trips hivi, shule yetu ndio ilikuwa mixed, so tulikuwa tunasoma na boys. So ma top 10 tunapelekwa trip. Unajua so kwa basi lazima tu mtainteract, mnakaa tu na boys. So mimi nikapata tu na boy akanikatia. Hapo nilikataa, sikuingia box yake. So unajua tu aim yangu ilikuwa tu nimalize shule, nipate grade nzuri, niende campus.
Uende campus, kuja uteseke huko.
Yeah. So mimi hapo nikakataa, siku involve mapenzi mpaka nikamaliza high school. Nimemaliza high school. Sasa unajua mnakaa almost 9 months nje.
Na ukapita venye ulikuwa unasema.
Yeah, nilipata grade ya campus. Singekuwa hapo kama sikupata grade ya campus.
By the way.
Yeah, so venye tu nimemaliza campus, nimemaliza tu high school. Sasa 9 months mnakaa tu nyumbani mkingoja kujoin. Boys akanitafuta tena. Akakuja.
Rapid achoki. Wanasema wahenga watafuta achoki.
Achoki.
Hakuchoka.
Akuja, nilikuwa nakaa na my hand that time. So sijui venye alijua my hand na akuja tu ananitembelea. That time haikuwa eti anataka kunikatia, ilikuwa tu ile urafiki tu. Kuja kuuliza auntie yangu niko wapi? Anaonyesha tu mahali niko, tunaongea, ikakuwa tu hivyo. Nikamkataa tena after kuni approach mara ya pili.
Mara ya pili. Sasa ya kwanza ilikuwa una hemu upite mtihani.
Sasa ya pili sikuwa tu interested na sikuwa tu ready eti kuanza mapenzi. So
Hakuwa dream boy. Hakuwa the tall, dark and handsome.
kwa tola alikuwa like adak hapo.
Hapo imechova.
So kujoin campus tukapatana na guy tena, akakuwa tu rafiki tena. But nikatia sasa mara ya tatu. Sijui kuliendaje mpaka tu nikajipata.
You joined the same campus. Nani alifuata mwingine?
Siwezi sema ni mimi juu mimi haikuwa hii campus sikuwa nimeitwa. Nilikuwa nimeitwa Kisii University but haikunibamba, so ikabidi nimefanya transfer. Kufanya transfer
No, kama mfuate, watu si wajinga bana.
hapana, kufanya transfer wakajusa sikufanya si kutransfer course yangu, nilitransfer university peke yake. Sasa university nilikuwa na space ni Kibabii University kabisa, nimejoin huku. Kujoin huku kumbe ako huku.
Uko shule ulikuwa unataka shule ama ulikuwa unamfuata?
Hapana.
Wewe tuambie tu ukweli.
Nilikuwa mimi nataka shule si na mtu juu hiyo time hata contact zangu na tag zangu pia.
Hiyo time yote ulikuwa umepata simu ukampea namba.
Yeah. Hiyo nilikuwa tulikuwa tunachat tu FB hivyo hivyo. Sasa venye tulikuja huku nikampea namba, tulikuwa tunaongea tu kama mabeshte hivi. So beshte venye imekuwa tu mob ikachange sasa ikakuwa hiyo ingine.
Aya, ukaingia ile box yenye ulikataa. Na wanasema mapema ndo best.
Imagine.
Ungeanza mapema. Sasa ungekuwa kwa ndoa strong saa hii.
Hapana, labda ingine na ndoa naye hapana, si sahi.
How was life?
Yeah.
by then?
Nikiwa na yeye.
Umeanza mapenzi. So umesema ulimpata huko, so ilikuwa it was your very first time.
Yeah, ilikuwa first time.
So ulikuwa una feel aje uko na mpenzi yani kwa mara ya kwanza?
Mara ya kwanza nilikuwa tu nile naogopa siku eti naweza tembea na yeye hivi. But tukaamua ilikuwa tu sawa. Alikuwa tu vizuri ananiprovidea pia. Alikuwa comrade.
Aya. Ni comrade ana provide.
Ni comrade.
You people mna make it hard.
Anajua kutreat baby girl.
Nipe connection bana.
Wasa alikuwa tu ananiprovidea, tunakaa tu vizuri. Kama kuna mtu amekosea, ana apologize, tunaendelea tu vizuri. Yeah, so mimi siwezi sema eti life imekuwa yenyewe imekuwa true love.
How was it until you people, because you said there was a time you shared a story with me, like you people, you are no longer together. What happened until you parted ways, you people?
Ngumu nayo hiyo, lakini tulianza kukosana kitambo tu. Kuna time tumekosana tukanyamaziana for a month. Hapo inaniuma tu, hata kama si mimi nilikosea, ilikuwa tu inaniuma. Then after hapo tukarudiana tu tena, tukamove tu kidogo. Sijui sasa makosa ilitokea wapi. Ikaisha tu hivyo. But tulikosana kwa simu, hatukosana eti face to face. Yeah, sasa tulikosana tu kwa simu, ukapata sijui alikuwa na hasira ama kulienda aje.
How was life when you are dating, now you are in campus, ni mara yako ya kwanza? Yeah, you are enjoying life, you are now in love. Unajua there is this saying inasemaga you can't advise a young girl who is in love. So now you are in campus, na umerealize what is mapenzi. Unajua uko home watu walikuwa wanaweza kazi, unaambiwa nikikuona kama me, I remember in my life nilikuwa shosha akiniona na mtu hiyo siku ni vichapo sijui nini nini. So how was life by then? Ulikuwa una feel you have a person, unamtrust, unampenda nini nini, mara yako ya kwanza unaanza mapenzi.
Life ilikuwa tu sawa, nilikuwa na yeye. Though nikianza si eti ilikuwa tu vizuri juu nilikuwa naogopa, ni first time kuwa na yeye. But then nilizoea unapata naweza tembea naye, tunaweza tupige picha, photoshoot pia, ni post pia, nilikuwa na mpost by the way. Life imekuwa tu fit, nilikuwa na yeye, nilikuwa na mpost. So unajua ukipost mtu wako ni kama sijui anarogwa ama anachukulia.
Anaenda. But then sijui, by then kama hiyo ni kashetani kama tu.
Ni ukweli,
Ukisha post hivi sijui mashetani zinaona mpo anaenda.
mimi hata sasa nipate mwingine aki siwezi mpost. Jua ni kama tu alipotelea hapo after tu kumpost.
Haya, mbona?
Unajua watu walikuwa wanamuona tu.
Na Valentine inakuwa kama ni kitu compulsory kupost. So unataka kutuambia ukipata sasa na Valentine ifike utampost?
Hapana, mimi hata saa hii sitaki kupata mtu by the way. Sasa nikae ni enjoy single life. Yeah, juu hata nilienjoy hiyo single life before nikuwe na mtu. Yeah, so tulikosana, haikuwa nilifeel tu vibaya kukosana na yeye. Sikujua makosa.
Ngoja before mkosane, like kuna hizi zinasemaga kuna the responsibilities as a man.
Yeah.
Like if there is a man, are you sure that person, I don't know, mi simjui by the way, but I was like, did he play the roles of a boyfriend, and you too, did you play the roles as a girlfriend? Mi sijasema uzitaje, sitaki vita.
Hapana. Yeah, hapo kwa roles alikuwa anajua by the way. Alikuwa ananiprovidea ati kunibaia vitu snacks kama baby girl. Nilikuwa tunapea. Mambo na nails alikuwa anajua. Pia kusukwa kama kuna tu pesa, unajua ni comrade pia. Sasa singetaka eti after 3 weeks nimwambie baby nataka kwenda salon. Hiyo itakuwa ngumu. So kama hii month amepata ni sawa, ingine mimi nikipata najipeleka pia.
Okay, so ulikuwa understanding.
Wacha na mambo na understanding ilikuwa tu sawa hapo. It came to a point that sijui nini ilimchange by the way, kapata ameacha kuniprovidea, hata ukimwambia snacks anasema sina pesa. Sasa inabidi tu mimi namuelewa juu ni comrade pia anategemea mzazi. Pia mimi nategemea mzazi. Sasa mimi naweza kujifanyia mambo nails, kujifanyia, kujibuyia pia nguo, salon najipeleka, vitu kaa hizo. Yeah, so kafika tu at a point sasa ameanza kuniprovidea hivyo. Ikakuwa nimekuwa understanding girlfriend na hiyo usijaribu hiyo.
Usikae kama mimi. Mimi na understand.
Hiyo naye kuwa understanding girlfriend usiwahi. Juu naye sijui hapo ndo atachange tu but
Ukianza ku understand.
ukianza ku understand naye ni hivyo tu, jua una mtu tena. Yeah.
Si kama mimi naelewa tu. Mimi hata akiniambia sina, nasema navumilia tu. Yaani ni sawa, hatuwezi fanana.
Unajua sasa ukikuwa understanding girlfriends hapo tunaweza tu chezo juu sasa si umekuwa tu understand. Hata ukimkosea wewe tu uko understand, usipoprovidiwa unaelewa kila kitu.
Unaelewa tu. So lazima tusiache tusiku understand.
Hiyo naye kuwa understand, kama uko understand kwa tu 50-50.
Usijitume na roho yako yote.
Ingia kwa mapenzi na ingia tu na mguu moja. Leo uambiwe go, huwezi anguka, unatoka tu mbio unaenda.
You pack and go.
Pack and go. Si tunaanza kutafuta ndani na nini?
Yeah. Tulikama tuka break up. So tuku break up eti face to face. Ali jump tu hivyo. Tulikuwa kwa kitu kadogo tu hivi, nilikuwa tu nimuone. Then siku make nilikuwa by then nilikuwa busy. Sasa zingine tunakuanga busy. Sasa mimi tu nimekuwa busy kunicall nikamwambia niko busy. Sijui alijam mama, unajua sasa ni short tempered by the way. Sasa kwa tu na zile hasira za kaka akaniandikia tu message. Asubuhi sasa ndio aliniandikia message. Hey, I'm tired face, sijui to break up. Ikupata naye hiyo kwanza kuambia nini nisamee mimi na hiyo rose kwake tuna eish.
Hauwezi apologize.
Nili apologize but ile sijui kupata hapana, amekuwa unajua sio kuwa na hasira kule tuwezi ambia mtu. So anapata ako na zile hasira bado. Nikapata tu ile nikamwambia tu ni sawa, well and good, kama uko tu kwa wangu.
Hivyo tu ukaelewa pia kama venye ulikuwa unaelewa.
Hivyo tu nikaelewa. Sasa ningefanya nini? Singeanza kwanza nimbembeleze tu nianze tu kulia nini nini, hapana. Mimi na
So how was it? Imagine umeongea na mtu that maybe jana, alafu in the morning you're waking up, you're finding a breakup message because umesema mko break up physically. So how was it? Umepatana tu, umeamka asubuhi, umelala, kuamka hivi, what you find it the very first message, breakup message. How did you feel?
Ilikuwa ngumu juu hata sikuwa kwangu that time, nilikuwa tu kwa beshta yangu, sikuamka tu hivi na mchata na ni blue kumpigia.
Pia huku umeenda sleep over.
Nilikuwa kwa beshta yangu by the way, tulikuwa tunashughulikia tu na mambo ya kosi yetu. So eti naona tu ameweka status, kuangalia alini blue, kumcall and decline call zangu.
So alikuwa sheka status ameshaachana na mtu.
Na alikuwa tu ameweka status yake tu ya kawaida. Alafu nilimchat kumbe asha blue na mimi sikujua. Sasa kumpigia ana decline call zangu.
Okay.
Sasa hapo nikaona sasa shida inaweza. Mimi sikuwa najua kwanza makosa ilikuwa wapi. Kuna tena sasa kwani nimefanya nini? Why time tu nikanunua data kumjaribu kumuuliza, akaniambia mimi nimechoka. Sasa kupata sasa mood zangu by the hapo imechange. Yeye tunajikaza, unajua huwezi lia kama kwa wenyewe. So ilini hurt but sikulia, nilivumilia tu mpaka naanza kufika tu sana, nasema tu niko sawa. Mchana wote kupata tu tuna chat, sasa tuli break up kwa simu kama tu tuna chat. Kwa hivyo bado ni regret sana mpaka hata nikaanza kumwambia ningejua tu hizi venye nilimkausha hizi mara mbili, ningemkausha tu mara ya tatu.
By the way.
Sasa mimi sikujua. Yeah, so nikasema sita regret. Ikaniuma, nikaanza kwa mabeshte tu zangu, mabeshte wake pia, juu mabeshte wake alikuwa anajua kama niko na yeye. Kaambia imekuwa hivyo. Kwanza leo msiniite shemeji by the way.
Sasa tusikuite shemeji.
Ah, so msianze kuitana shemeji juu imeisha sasa, mimi tu ni moto wenu, yeye ni moto wenu. Hivyo tu sasa.
Okay.
Yeah, so iliniacha by the way. Nilikuja kulia baadaye.
But hiyo time haiko ulikuwa umesema "Ah, hata ikienda na"
Ah, hiyo time ne nilijipea tu ile courage, lakini baadaye venye nimekuja tukaa chini hivi nikaona sasa hii sina mtu wa kuchat. Nikaanza tu kufikiria venye memories zimekuwa, moment imekuwa tu fiti. Ikabidi sasa nimelia tu kidogo, lakini nikajipea tu nguvu. Sasa ningefanya nini?
Okay, in every relationship kuna challenges. Like okay, tuwezi sema kuna si zote by the way, but there must be challenges. Kuna vitu maybe ulikuwa unapitia kwa relationship, sometimes unaambia marafiki, sometimes unamwambia. What are the some of challenges zenye you are facing while in your relationship?
Challenges ni kama time, kupata time kukaa na yeye ikuwa ile ti kukaa na yeye si ikuwa sana juu yeye ni comrade, mimi ni comrade, tunasoma wote. So unaweza kuwa umekuwa classes Monday to Friday. So unapata mnaonana tu weekend. Pia weekend inaweza kuwa tu ngumu. Inaweza kuwa unataka tu kwenda mahali ama tu yeye labda anataka kwenda na mabeshte zake wanaume. So unapata tu time tunaonana tu ni kidogo. So time haikuwa eti ile tu kama za time exam tungeonana for sijui 3 weeks. Kila tu una focus. Baadaye unajua ulikuja huku kusoma. So lazima tu ungekuja tu angalie nilikuja kusoma, sasa kitu yenye ulikuja kufanya uweke tu mbele. Hiyo mambo mengine tu ni ya huko tu, hata haifai kujulikana.
Okay.
Yeah, though alikuwa anajulikana.
Alikuwa anajulikana.
Alikuwa anajulikana by the way nyumbani. Yeah.
Ah, ulikuwa ushamtambulisha hadi nyumbani?
Si eti nilikuwa namtambulisha ile eti rasmi, but my mom alikuwa anajua, hata yeye alikuwa anaongea na mom. Yeah, hata mimi nilikuwa tunaongea tu na yeye. Challenge nyingine ni mimi ya understanding by the way. The moment umekuwa tu understanding nayo, itakuwa tu ngumu kukaa kwa relationship. The moment uko understanding, unajua anaweza tu kucheat, hakuna kitu utamfanyia. Juu ushakuwa already understanding. So akikosea unakuja unamwambia, "Babe, nisamehe." Umsamehe pia. Hata akikosea haoni kama eti ni big deal. Hiyo ni challenge moja sana. So ukiwa tu kama dem kwa relationship, angalia tu provide. Si kila kitu unaweza provide. Zingine tu una provide kama kubaiwa ati snacks. Sio ni kazi yake pia. Yeye anapeleka tu out.
Huwezi kujispoil, hutaki kujispoil.
Unaweza jispoil by the way, ukiwa tu na pesa yako unaweza jispoil. Lakini kama hauna yeye ako nayo, si akuspoil tu. Yeah, so Angalia tu responsibility zake. Yeah.
So, na usha move on?
Ah,
Hapa nipeane namba yako. Naweka namba yake hapo kwa comment section.
Hapana.
The very first comment itakuwa ni namba yake.
Singe move haraka hivyo. So ndio tumekosana hata I think 2 months sijui zimeisha bado. Na sitaki kutafuta mpoa by the way. Mimi siwezi move on haraka hivyo. Mama tu ka single life. Naona tu uko tu fiti.
Mama kwa celibate.
Unajua ukimove on haraka anasema ni kama ulikuwa unamcheat, umeweka mtu kingine tu pale, akiondoka tu hivi kanaingia. So hapana.
Lakini akakosi, sio ni mali safi.
Hapana. Hata mimi naye sina mtu by the way for now na sitaki.
Haya, hutaki tena?
Acheni kwanza ni heal.
Anyway, how is life now that umesema hutaki mtu, now you are single? When you try to compare life now you are single na the time you are dating, una feel which is better?
Kuwa na mtu ni kama ndiko better. By the way. Lakini pia unajua watu wafanani, naweza pata mwingine upate eri sasa ule wangu wa kwanza.
Na hutaki mtu tena? By the way.
So life ni kwa na date ndio ilikuwa better, but sasa itabidi nimecope up na hii ingine ilikuwa single.
Makopacha. Kwa pamoja kwa maombi.
Nasikia tu. Hapana, hiyo maombi msiweke hiyo mwaka.
Haya.
Msiniambie mwaka kupata mtu.
Hutaki mwaka.
Hapana, haiko kwa bucket list yao.
Unapumzika kwanza. Unapumzika kwanza, ulikuwa umechoka.
Na heal kwanza by the way.
Anyway, mimi nakutakia tu the best. Utapata tu when time, but then they say God's time is the best.
The best.
So ikifika time yako ya kupata mpoa, utapata. Hiyo ni ombi langu as a sister, as a friend, mimi nakutakia kila la heri, you'll get the best. Anyway, kuna mimi hapa na date.
Encourage.
Kuna mwingine pale ameachwa tu kama wewe. Kuna mwingine pale ako like ako tu anaogopa aingie kwa mapenzi, mguu moja mguu moja nje, ingine nje, ingine ndani. So unaweza kutuambia aje sisi?
Mwenye ako na mtu, mimi siwezi ambia mtu eti acha mtu ukuwe single kama mimi. Kama ulipata mtu, stick hapo, labda watoto mzuri, we stick tu hapo. Ukiona tu tumeanza kwenda hivi, ndio sasa utaanza kusema ni move niende ama tu nikae. So wenye wako na watu unaweza waambia tu ukae tu na mtu wako. Wenye wako single, kama uko ready kutafuta mtu, we tafuta. Kama yeah, mimi na believe in love by the way, lakini sitaki.
Do you still believe in love? Bado hutaki, but you still believe in love.
Bado sitaki. Yeah, so kama uko single unataka mtu, we tafuta. Kama mama uko single life kama mimi pia ni tamu.
Okay, thank you so much, guys. I can see my director ananiambia the time is no longer on our side. So allow me bye for now until we meet on the next episode.
Bye.